Ya sheria.
Na wafanyabiashara wa nyama eneo la Ndeiya sasa wameonywa kuhusiana na ongezeko la visa vya uuzaji wa nyama ya punda inayouzwa kama nyama ya ng'ombe. Haya yanajiri baada ya mamlaka ama usimamizi eneo hilo kunyakua kilo kadhaa za nyama ya punda na mizoga. Uuzaji wa nyama ya punda ni kinyume cha sheria humu nchini, ila wapo wanaouza nyama hiyo huku wengine wakifuata ngozi ambayo inaweza ikaingiza kiasi kikubwa katika soko la kimataifa.
Biashara ya ngozi ya punda imepigwa marufuku. Juu hiyo tu ndio jambo ambalo litatusaidia. Kwa wananchi, sijui kama mnajua kwamba kile ambacho wao wanafanya biashara ya kuchinja punda wanafuata kwa karibu sana ni mambo ya kuuza ngozi, ambayo kwa soko international market hiyo ngozi inawapea pesa nyingi sana. Kwa hivyo najua kwamba tukiweka marufuku ya kuuza hiyo ngozi ya punda kwa soko la kimataifa, tutafaulu.
The government must be vigilant now that those people that have been caught with this incident, they must be taken seriously within the court of law. And if they are found guilty, to be jailed. And then the market, where these skins and the byproduct of this market of the donkeys to be closed within the immediate effect.